بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 kama sikukosea ya mwezi wa Shaaban mwaka 1438, ikiwa zimebakia wiki tatu na siku kadhaa kuingiliwa na mwezi wa Ramadhani. Nasallallahu an yuballighana Ramadhan. Allah subhanahu wa ta'ala tufikishe sote huko tukiwa na siha na afya zetu, ili tuweze kufanya ibada kama alivyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tulianza katika kikao kilichopita kuzungumzia yale yanayotangulia kabla ya Ramadhani. Tukataja hadith ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تقدموا رمضان بصوم يوم ولا يومين إلا رجل كان يصوم صوما فليصمه. رواه البخاري ومسلم. Tukaieleza hii hadithi na fawaid zinazopatikana katika hadithi hii, na tukaahidi kuwa biidhnillahi taala tazungumzia masail yanayofungamana na hadithi hii. Tukataja masala ya kwanza, sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukataza watu kufunga siku moja au mbili kabla ya Ramadhani. Na leo biidhnillahi taala pengine nitagusia masala ambayo niliahidi kuyazungumzia, kisha nimalizie kikao. Hukmu siyam baada muntasif Shaaban, hukmu ya kufunga baada ya kuingia nusu ya pili ya Shaaban. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا انتصف شعبان فلا تصوموا. والحديث رواه أبو داود والترمذي وابن ماجه، وصححه العلامة الألباني في صحيح الترمذي. Mtume صلى الله عليه وسلم asema: إذا انتصف شعبان، Shaaban ikishafikia nusu, fala tasumu, basi msifunge. فهذا الحديث يدل على النهي عن الصيام بعد نصف شعبان، أي ابتداء من اليوم السادس عشر. هي حديثي ni dalili ya makatazo ya kufunga baada ya kuingia nusu ya pili ya Shaaban, nayo ni tarehe 16 ya Shaaban. غير أنه قد ورد ما يدل على جواز الصيام، lakini kuna dalili zimekuja za kujuzisha kufunga katika mwezi wa Shaaban. Famin dhalika, tena katika nusu ya pili pia, famin dhalika ma rawahu al-Bukhari wa Muslim عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقدموا رمضان بصوم يوم ولا يومين إلا رجل كان يصوم صوما فليصمه. Hii hadithi ambayo ndio hadithi ya mlango huu tunaosoma. Mtume sallam asema msiitangulize Ramadhani kwa kufunga siku moja au mbili kabla yake, isipokuwa yule ambaye ana ada ya kufunga, basi huyu ameruhusiwa kisheria kufunga hata siku moja au mbili kabla ya Ramadhani, ikiwa itaangukia siku ile katika siku yake ya ada ya kufunga. Tukataja mfano aliyezoea kufunga Jumatatu na Alhamisi, ikaangukia Jumatatu au Alhamisi katika siku mbili au moja kabla ya Ramadhani, huyu sheria imemruhusu kufanya nini? Kufunga. Fahadha yadullu على أن الصيام بعد نصف شعبان جائز لمن كانت له عادة بالصيام. Hii hadithi ya pili tulioisoma hapa, naenda taratibu ili mnielewe. Hii hadithi ya pili tulioisoma hapa, pengine mtu aweza kuona yagongana na ile ya kwanza, sababu ile ya kwanza yasema ikifika nusu ya Shaaban msifunge tena, na hii ya pili yatoa ruhusa, ni dalili ya kuwa inapofika nusu ya Shaaban yajuzu kufunga kwa yule aliye na ada ya kuendelea kufunga. Tukataja mfano wa Jumatatu na Alhamisi. Karajulin i'tada sawma yawm al-ithnain wal-khamis, kama mtu aliyezoea kufunga Jumatatu na Alhamisi, au kana yasumu yawman wa yuftiru yawman wa nahwu dhalika, au siku moja yufunga siku moja afunge somo ya Nabii Allah Daud, huyu pia ana ruhusa kufanya nini? Ya kufunga. An Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasumu Sha'ban kullahu, yasumu Sha'ban illa qalila, wal lafdhu li Muslim. Na Aisha radhiyallahu anha apokea pia na kusema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiifunga Shaabani yote, kisha akafasiri maana ya yote nini, akasema yasumu Shaabana illa qalila, alikuwa akiifunga Shaaban isipokuwa siku chache peke yake akiziwacha. Qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala قولها كان يصوم شعبان كله، كان يصوم شعبان إلا قليلا، الثاني تفسير للأول. Kipande cha pili katika maneno haya ni tafsiri ya yale ya kwanza, wa bayan anna qawlaha kullah ay ghalibahu. Na hapa yabainisha kuwa alichokikusudia kusema alikuwa akifunga Shaabani yote, yani akifunga siku nyingi katika mwezi wa Shaaban. Fahadha alhadith, bado tuendelea kutaja hizi hadithi. Hadha alhadith yadullu ala jawaz as-siyam ba'da nisfi Shaaban. Hii hadithi sasa pia ni dalili ya kujuzisha kufunga baada ya nusu ya Shaaban, walakin liman wasalahu qabla an-nisf, lakini ni kwa yule ambaye ameifunganisha na akaanza kabla ya nusu ya pili, bimaana tangu nusu ya kwanza alikuwa akifanya nini? Akifunga. وقد عمل الشافعية بهذه الأحاديث كلها، na الشافعية wametendea kazi hadithi zote hizi, hakuna walioiacha. Faqalu, wakasema Shafi'ia, la yajuzu an yasuma ba'da an-nisf min Sha'ban illa liman kana lahu 'ada au wasalahu bima qabla an-nisf. Shafi'ia wakasema haijuzu kwa mtu kufunga baada ya nusu ya Shaaban, yani bimaana kuanzia tarehe 16 kuendelea mpaka Ramadhani ingie, haijuzu kufunga isipokuwa yule ambaye ana ada ya kufunga mwaka mzima. Yeye ikifika Jumatatu yafunga, Alhamisi yafunga, Jumatatu yafunga, Alhamisi yafunga. Hata ikiingia nusu ya pili ya Shaaban bado ana nini? Ana ada yake. Au ameanza kufunga Shaaban lakini kabla ya Nusu ya pili alikuwa tayari ashaanza kufanya nini? Kufunga. Huyu itajuzu kwake yeye kuendelea kufunga. Tuelewana hapa? Tuelewana vizuri eh? Tayeb. Masail kama haya khilafia nikieleza huwa naogopa sana, sababu mara nyingine huchoka kueleza mpaka nikasikia sasa hivi watu washafahamu. Kisha baada ya swala kama salat al-isha kwa mfano ni salat al-maghrib mpaka isha, sali zima wewe wabainisha, kisha mtu aje kukuuliza swali wewe utashika kichwa. Yani alikuwa nkaa pale hakuelewa mwanzo wala mwisho. Sasa ndio maana sema mmeelewa, kama hujaelewa sema mimi sijaelewa, nitarejelea. Hayataki jazba masala, taratibu ili yafahamike. Kwa hivyo tuwaona Shafi'ia wasema kuwa ambaye hana uzoefu wa kufunga ikifika nusu ya pili ya Shaaban, huyu ni karaha kwake yeye kufanya nini? Kufunga. Ama ambaye ana ada yake ya kufunga, amezoea siku zote yeye wafunga, tuseme Jumatatu na Alhamisi hakosi mwaka mzima, huyu ataendelea kufunga. Ama ameanza kufunga kuanzia nusu ya mwanzo ya Shaaban, amefunga funga pale ili kupata ile sunna ya kufunga Shaaban, huyu pia anaruhusa kufanya nini? Kuendelea kufunga. Ama yule ambaye alikuwa yuwalala siku zote hafungi, hafungi yeye, imfika tarehe 16 mimi nitaka kufunga sasa hii Shaaban, huyu ataambia wewe usifanye nini? Wewe tulia, subiri Ramadhani utafunga. Tufahamiana vizuri hapo. Tayeb. هذا هو الأصح عندهم أن النهي في الحديث للتحريم، وذهب بعضهم إلى أن النهي للكراهة لا التحريم. Hii ndio asah al-aqwal kwa madhhab ya Shafi'ia kuwa ni haramu. Wengine wamekwenda kuwa ni haramu kufunga baada ya nusu ya pili ya Shaaban, yani ikiingia nusu ya pili ya Shaaban, na wengine wakasema la, bali ni makruh kufunga baada ya nusu ya pili kuingia ya Shaaban. Qala an-Nawawi rahimahullah, An-Nawawi rahmatullahi alayhi katika kitabu chake Riyadhus Salihin ameweka mlango akasema, babun an-nahi an taqaddum Ramadan bisawmin. Mlango huu wazungumzia makatazo ya kuitangulia Ramadhani kwa kufunga baada nisfi Shaaban, baada ya nusu ya Shaaban, yani bimaana kuanzia tarehe 16 kuendelea mbele, illa istithna, isipokuwa liman wasalahu bima qablahu, kwa yule atakayeunganisha nusu ya pili na ile nusu ya mwanzo, bimaana alikuwa akifunga funga kuanzia nusu ya mwanzo. Au wafaqa adatan lahu bi an kana adatahu sawm al-ithnain wal khamis, au ikaafikiana na ada yake, bimaana ikiwa ada yake kwa mfano ni kufunga siku ya Jumatatu na Alhamisi, ikiwa amezoea yeye kufunga Jumatatu na Alhamisi kwa mfano, basi ataendelea kufunga, hakatazwi. وذهب جمهور العلماء إلى تضعيف حديث النهي عن الصيام بعد نصف شعبان. Upande wa pili, jumhurul ulama, wengi katika wanaovyuoni wakaenda kwa kauli ya kuwa hadithi hii inayokataza kufunga baada ya nusu ya Shaaban ni dhaifu. وبناء عليه قالوا لا يكره الصيام بعد نصف شعبان. Kujengea hayo wao wakasema maadamu hadithi ni dhaifu, basi hakuna karaha yoyote kwa mtu kufanya nini? Kufunga baada ya nusu ya kwanza ya Shaaban, bimaana yajuzu kufunga. Qala al-Hafidh رحمه الله تعالى ابن حجر سيما وقال جمهور العلماء يجوز الصوم تطوعا بعد النصف من شعبان، وضعفوا الحديث الوارد فيه. وقال أحمد وابن معين إنه منكر. أسمى wakasema wengi katika wanaovyuoni kuwa yajuzu kufunga sunna baada ya nusu ya Shaaban ya kwanza, maana katika nusu ya pili. Kisha wakaidhoofisha hadithi iliyopokelewa katika makatazo haya. Na Imamu Ahmad na Ibn Ma'in wakasema ni hadith munkar. Tayib. وذكر ابن قدامة أن الإمام أحمد قال عن هذا الحديث ليس هو بمحفوظ، وسألنا عنه عبد الرحمن بن مهدي فلم يصححه ولم يحدثني به وكان يتوقاه. قال أحمد والعلاء ثقة لا ينكر من حديثه إلا هذا، بمعنى الحديث شاذ عندهم ضعيف. Kwa hivyo hadithi hii kwa jumhuri ulama waenda kuwa haikuthubutu ya kuwa kuna makatazo yaliyokuja ya kutukataza kufunga baada ya nusu ya kwanza ya Shaaban na nusu ya pili. Na haya nimeyataja kusudi, si kuwachanganya vichwa. Nimeyataja kusudi kwa wanafunzi wafahamu pia kuna upande wa pili, maana kuanzia juzi ilikuwa yatumwa risala na mtu ashanitumia mimi risala kuwa mbona Sheikh Ibn Baz asema yajuzu kufunga baada ya nusu ya Shaaban bila karaha, na iwasema hii hadithi ni dhaifu. Namwambia ni kweli, ni kweli Sheikh Ibn Baz rahmatullah alayhi asema hivyo, lakini masala mukhtalafun fihi baina alulama. Lakini tukija katika hadithi wamekhtalifiana wanaovyuoni katika kuthubutu kwake au kutothubutu kwake. Tuarejea kwa nani? Naam, semaji Juma melala ujue atanauza nini. Tuarejea kwa nani? Naelewa swali? Aha. Tuarejea kwa wanaochuoni, kwani Ibn Baz si mwanachuoni? Naam. Nani ana jawabu hapa? Naam. Utafika vipi kwa Mtume صلى الله عليه وسلم bila kupitia? Tafadhali. السؤال هو إذا اختلف العلماء في الحديث هل هو ضعيف؟ أو بعضهم يقولون ضعيف، بعضهم يقولون صحيح، فإلى من نرجع من العلماء؟ الشيخ ابن باز يقول ضعيف، الشيخ الألباني يقول الحديث ثابت عن النبي صلى الله عليه وسلم. مثلا جاءك الرجلين كل منهما عالم من علماء المسلمين، فنأخذ بقول من؟ تفضل. توقفي. طيب، أما أنا فآخذ بقول الشيخ الألباني. لماذا؟ تخصص الشيخ الألباني الحديث. الشيخ الألباني رحمة الله عليه محدث، أعلم الناس بالحديث في هذا العصر، هذا بدون أي مدافعة، hakuna mtu yuwapinga kwa Sheikh Al-Albani ndio muhaddithu al-asr. Sisemi la aqulu annahu ma'sum, sisemi kuwa yani hakosei, la, lakini katika mara nyingi masail ambayo ni mukhtalafun fi katika swala hili la hadith tutarejelea kwa wale ambao ni takhassus yao hadith. Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi asema kuwa hadithi hii imethubutu, na pia Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi iko fatwa yake kuwa amemuunga mkono Sheikh Al-Albani katika kuisahihisha hii hadithi. Ndio tutilie zaidi nguvu haya maneno niliyozungumza kwa watu warejea kwa nani? Kwa muhaddithin katika masaili ya hadithi, na nitayataja hapa mbele. طيب، وقد أجاب ابن القيم رحمه الله تعالى من ضعف الحديث فقال ما حاصله. ابن القيم رحمة الله عليه amewarudi wale waliodhoofisha hii hadithi akawaambia inna hadha alhadith sahihun ala sharti Muslim, hii hadithi ni sahih Tena iko katika sharti ya Imam Muslim rahmatullahi alayhi. Yani vigezo vinavyopatikana katika hadithi hii ni vile vile vinavyochukuliwa katika hadithi anazochukua nani? Imam Muslim. Kisha akataja maneno hapa, pengine katika kufupisha nitayawacha, lakini ameinusuru hii kauli ya kuwa hii hadith ni thabit. وسئل العلامة ابن باز رحمه الله تعالى عن حديث النهي عن الصيام بعد نصف شعبان. الشيخ ابن باز akaulizwa hadithi iliyokuja ya kukataza kufunga baada ya nusu ya pili kuingia ya Shaaban, faqal, akajibu na kusema huwa hadithun sahihun kama qala al-akh al-allama الشيخ ناصر الدين الألباني. Ibn Baz rahmatullah alayhi asema ni hadith sahih hii katika fatawa yake, kama alivyosema al-akh al-allama Nasiruddin al-Albani. والمراد به النهي عن ابتداء الصوم بعد النصف. Sema na hapa makusudio ni makatazo ya mtu kuanza kufunga baada ya nusu ya Shaaban. Amma man sama akthar ash-shahr au ash-shahr kullahu faqad asaba as-sunnah. Ama anayefunga siku nyingi katika huu mwezi au akafunga mwezi mzima isipokuwa siku chache, huyu amepata sunna. Tuelewana hapo nafikiri. وقال العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى حتى ولو صح الحديث فالنهي فيه ليس للتحريم وإنما هو للكراهة فقط. Sema hata ikithubutu hii hadith, makatazo hapa si ya uharamu bali ni ya karaha, kuwa ni makruh kwa mtu kufunga katika siku hizo. Kama akhadha bidhalika baadhi ahli alilmi rahimahullah, kama walivyokwenda kwa kauli hiyo baadhi ya wanaovyuoni rahimahumullah. Illa man lahu aadatun bisawmin, isipokuwa yule ambaye ana ada ya kufunga, fa innahu yasumu walau ba'da nisfi Sha'ban, huyo atafunga hata baada ya nusu ya Sha'ban. Baada ya hayo yote niliyozungumza, nimezungumza wale wanaounga mkono, wale wanaopinga, wale wanaounga mkono. Khulasatul bahth, nikifupisha yale yote tuliyozungumza, annahu yunha 'an as-siyami fi an-nisf ath-thani min Sha'ban imma ala sabili at-tahrim au al-karaha, yakatazwa kufunga baada ya nusu ya pili kuingia Shaaban. Bila shaka hapa ni kwa yule ambaye ndio yuanza sasa kufunga baada ya nusu ya Shaaban, imma ni haram imma ni makruh. Maulama wamekhtalifiana hapo. Illa liman lahu aada bisiyam au wasala as-siyam bima qabla an-nisf, isipokuwa yule ambaye ana ada ya kufunga au alianza kufunga katika nusu ya mwanzo ya Shaaban, basi huyu yuwaweza kuendelea kufunga, huyu aweza kuendelea kufunga. Wallahu ta'ala a'lamu bi ahkamihi, wallahu ta'ala a'lamu bi ahkamihi. Hii ni hukumu katika masala yanayofungamana na kufunga baada ya kuingia nusu ya pili ya Shaaban, na ni ijtihadi ya wanaovyuoni na ni kaul katika aqwal za wanaovyuoni ambao tumeona pengine ndio iko karibu zaidi na usawa. Kwa yule ambaye waona kuwa hakuna makatazo, pia ni kaul katika aqwal za wanaovyuoni, bali ni kauli ya jumhur alulama. Kwa hivyo katika hili hatuzozani. Hii ndio jitihadi ndogo tuliyoiona kuwa si sawa kwa mtu ambaye hakuanza kufunga kuanzia mwanzo wa Shaaban, kisha ilivyofika nusu ya pili ndio akaanza kufunga, hapa atakuwa afanya makosa kwa hii tuliotaja. Ama ikiwa alikuwa ana ada ya kufunga yaumul ithnain wal khamis yasum faliyasum, afunge. Na ikiwa Ameanza kufunga kuanzia nusu ya mwanzo ya Shaaban, alikuwa akifunga funga, pia huyu aruhusiwa kufunga. Na hapa ndio nitamalizia maelezo ya hadithi ya kwanza tuliyoitaja katika vikao vyetu hivi biidhnillahi taala. Katika kikao kitakachokuja tutaanza alhadithu thani bima yathbutu Ramadhan, Ramadhani yaingia vipi, wakati gani tutasema kuwa sasa Ramadhani ishaingia biidhnillahi taala. Hadithi hiyo tutakuja kuisoma katika darsa itakayokuja idha ahyana Allah wa waffaqana. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعلمنا ما ينفعنا وأن يزيدنا علما وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.